Heavenly Breath TV.
Na aone huyu mtu atingisiki. Unafikiri upande ule mwingine wanaaibika? Mimi nakumbuka wakati mmoja nikiwa Thika pale Leather Kenya hapo, tulikuwa tumefunga 30 days. Sasa tukiwa siku ya, I think ilikuwa 29, kuna jamaa alinichokoza kweli kweli. Anataka tupigane kwa kazi huko. Ananiambia, wewe umenizoea sana. Nani amechukua ile kitu akaleta hapa? Mimi nikanyamaza tu. Nikanyamaza, na Mungu akanipa hekima. Nikajua hii mfungo nimefunga siku 29, tumebakisha moja kesho ndio inatafutwa ikuwe ya bure. Jamaa akanifuata, akanifuata. Ai, mpaka ikafika mahali sasa akaona siwezi pigana, akanifanya hivi. Wale tulikuwa na wao, nakumbuka mzee mmoja alikuwa anaitwa Getao, alimkamata hapa. Akamwambia, wewe hata kama tumenyamaza tutakuchapa. Kulikuwa watu hapo. Mungu akatuma watu. Angenyoroshwa. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini si kujitetea. Mungu akanisaidia. Na nakuambia nikitoka kwa ile kampuni, ule jamaa alikuwa rafiki yangu. Alirudi akaanza kujileta kwangu. Tukakuwa tu marafiki, lakini bado nikiwa namjua. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini kama tungepigana, hata kama tungepigana turudi tukue marafiki, and I'm very sure kwa kupigana sikuwa mbaya sana, si ati kuna kitu angenifanya. Bwana Yesu apewe sifa. Hakuna kitu kubwa angenifanya tungepigana. Lakini Mungu akanisaidia. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo ningetaka ujue, usipotimiza imani kwa upande huu wa Mungu, lazima bado utatimiza imani kwa upande ule mwingine. Kwa hivyo hakuna kuruhusu. Na ndio maana unaona kwa Biblia ni uamuzi watu walikuwa wanafanya. Ni uamuzi. Kalebu ni kuamua, alikuwa ameamua. Mimi hao watu kama ni majitu tutawaendea kwa sababu tuko na Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Joshua ni uamuzi alikuwa amefanya. Meshach, Shadrach, Abednego hawa ni kuamua, waliamua. Wanamwambia mfalme, sisi hata kama ni kufa tukufe. Mungu wetu tunamwamini, atuokoe asituokoe, hii Mungu yako hatutainamia. Kwa hivyo ni uamuzi. Bwana Yesu apewe sifa. Hata Biblia imetuwekea kila kitu. Hata fungu la 10, matoleo ya kila aina imetuwekea. Kwa hivyo ni uamuzi utafanya. Uamue, mimi nitatenga fungu la 10 la Mungu niweke kando na nipeleke katika nyumba ya Mungu. Na usipotimiza hiyo, nimekuambia utatimiza ile ingine. Palale, mandu mandu watakula mali yako. Haleluya. Ni kwa maana ni uamuzi mtu anafanya. Ni uamuzi. Imani, kumwamini Yesu ni uamuzi unafanya. Bwana Yesu apewe sifa. Hebu kwanza tuangalie Daniel 3 kuanzia mstari wa 12. Kuanzia mstari wa 12 Biblia inasema, there are certain Jews who you have set over the affairs of the province of Babylon, Shadrach, Meshach, and Abednego. These men, O king, have not paid due regard to you. They do not serve your gods or worship the gold image which you have set up. Then Nebuchadnezzar in rage and fury, gave the command to bring Shadrach, Meshach, and Abednego. So they brought these men before the king. Nebuchadnezzar spoke, saying to them, "It is true." Sikiza, mfalme anauliza, "It is true, Shadrach, Meshach, and Abednego, that you do not serve my gods or worship the golden image which I have set up. Now if you are ready, at the time you hear the sound of the horn, flute, harp, lyre, and psaltery in symphony with all kind of music, and you fall down and worship the image which I have made, good. But if you do not," eh? Unasikia hapo? Hiyo ndio ile mambo hiyo inatutisa sana. Hiyo ndio mambo ile inatutisa. Eh? Nikitoa hii vungu na kesho mtoto anarudi shule. Nikitoa hii vungu na hata jioni hakuna chakula. Unasikia? But if you do not worship, you shall be cast immediately into the midst of a burning fiery furnace, and who is the God who will deliver you from my hand? Shadrach, Meshach and Abednego answered and said to king. Wewe huwa unajibu hali yako namna gani? Kwa sababu hali huwa zinakuja katika maisha. Eh? Hali zinatupata, mawimbi inatupata. Bwana Yesu apewe sifa. Ndio hawa hata hawako katika ile hali wengine tuko. Nani ameshawahi kuwa katika hali ya kifo hapa? Anaona ile ni kifo. Sasa hao wako katika kifo ya kuunguzwa. Bwana Yesu apewe sifa. Shadrach, Meshach and Abednego answered and said to the king, O Nebuchadnezzar, we have no need to answer you in this matter. Eh? Sa ile mawazo inakusonga pale. Nifanye nini kwa hii kitu? Eh? We have no need to answer you in this matter. If that is the case, our God whom we serve is able to deliver us from the burning fiery furnace, and he will deliver us from your hand, O king. But if not, let it be known to you, O king, that we do not serve your gods, nor will we worship the gold which you have set up. Bwana Yesu apewe sifa. Huyu ni Meshach, Shadrach na Abednego. Biblia inasema ya kwamba katika nyakati zile na kukaonekana hao watu hakuna makosa wanaweza wakafanya katika muji. Hebu imagine watu wamekuangalia wanaona munene huyu hakuna makosa anaweza fanya. Na unajua hii dunia ili ukue uniform ni ufanye makosa, ni uingie kwa kampuni na pia wewe ukuwe na kangao friend hapo. Unajua wasee tumefanya kazi. Si ni mko kwa kampuni? Mbona mnajifanya? Si ni wamama na wasee wa watu ndio wako kule? Na si ni mangao friend na maboy friend wa huko? Si ni kuna wamama na ni mama. Ni mke wa mtu. Lakini pale kampuni ni girlfriend ya mtu ili ahifadhi kazi. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa hiyo ndio uniform ya dunia hii. Uniform. Yaani ili muendanishe. Watu wakazungusha wakaona hawa watu hatuko uniform. Mbona hawa watu ni tofauti? Hawafanyi vile tunafanya. Sasa wakazungusha wakaona hawa mtego ni moja tu, ni kutengenezwa Mungu ambaye atawekewa sheria wa muabudu. Na juu tunajua wanaabudu Mungu wa Israeli, hapo ndipo tutawakamatia. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini Biblia inasema hata kulipowekwa wakaweka imani, sisi hatutapanduka, tutazidi kumwamini Mungu wetu.
Kama ni kufa, wacha tufe tukiwa ndani yake. Kama ataweza kutuokoa, wacha tuende. Lakini Biblia inasema nini? Biblia inasema hawa watu wakapelekwa kwa mfalme. Mfalme akawauliza, ni kweli hivyo nasikia ati sheria yangu hamwezi mkatii, hamwezi mkainamia Mungu ambaye nimeweka pale, Mungu ya gold, eh? Na mimi nawalipa pesa. Kwanza ni kama walikuwa wamewekwa kwa kusimamia vitu fulani, na mimi ndio nimewaweka hapa. Bwana Yesu apewe sifa. Wakaambia mfalme, kwa hili jambo sisi hatuna haja ya kukujibu. Kama ni hili, wewe ni sawa, ni ndio President William Samoei Ruto kwa hili, lakini kwa hili jambo hili la Mungu, hili la Mungu hatujibisiani. Hili sasa sisi hata usisinde kusema mambo ya hii moto, hata ongeza ikue mara 7 ama mara 10, hatutainamia huyu Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Na ukiendelea kusoma hiyo story, sitaendelea, utapata ya kwamba hawa watu walitupwa katika moto. Na Biblia inasema walitupwa kama wamefungwa mikono. Baadaye mfalme akisunguka sunguka ndiye akaona, haya, naona watu wanne kule wanatembea tembea na mmoja anakaa kama mwana wa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Biblia inasema hawa watu wakachomoka kwa moto. Yaani walichomoka kwa moto wakiwa watatu. Wanne hatujui alipotelea wapi hapo, jua kuchomoka wakichomoka. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini wakachomoka wakiwa watatu. Na Biblia inasema hawakunuka hata moshi. Lakini wale waliwatupa hata walikufa. Wale walikuwa wakiwatupa, wale walilambwa na moto hapa, wengine walikufa. Lakini hawa hawakuumia kidogo. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo hii wasiwasi yako inakuimbisha mpaka unatoka katika imani, ndio imeweka kuchelewa kwa muujiza yako. Haleluya. Hii wasiwasi yangu ya sasa, hii ngiri nikipeana ilipe nyumba ya Mungu, na vile naona kwa nyumba hata hakuna unga, hakuna mchele, itakuwa aje? Hiyo wasiwasi ndio imeselewesha muujiza yako. Hiyo wasiwasi ndio imeselewesha ambaye alionekana kuwa mwana wa Mungu asikuje kuleta ukombozi. Haujanisika. Nimekuambia hii wasiwasi ndio inaselewesha ambaye mfalme alitazama akaona ni wa ine kule, asikuje mbio, alete ripoti yako na alete ripoti yangu, kwa sababu ya wasiwasi. Bwana Yesu apewe sifa. Siku hizi ni wasichana wangapi wanaweza simama kidete na aseme mimi nitamtumikia Mungu na liwe liwalo, hata kama nitagonga 35, lakini naamini Mungu atamtuma tu mtu wangu. Hata mimi kuna mahali nilikuwa nimefika nikafikiri sasa naweza oa vyovyote vile. Kwa maana nyumbani ningeenda nilikuwa nawekwa pressure na wazazi pale. Vijana wako nyuma yangu. Hata mwingine nimemwacha na miaka kama I think 4 tayari ameoa. Tunaenda nyumbani nakaa pale, wanakuja na wake zao na watoto. Na mimi bado. Mpaka mama ananiuliza sasa, wewe ni nini shida? Mpaka naulizwa ama ni kujitetea ujuangi? Tujue vile tutafanya upate mtu. Umeshawahi fika hapo Peter? Ati ni kujitetea, hujui kujitetea, eh? Utavutiwe mtu. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini nami nilikuwa nimesimama katika ujana wangu.
Nikaambia Mungu, mimi nitasimama. Kwa maana nilipokuwa nikiomba jambo hili, kuna wakati Mungu aliniambia na usiombe mke tena. Hai? Sasa nisiombe mke tena namna gani? Akanituma kwa maandiko. Isaia sijui is it 8:37? I think ndio hiyo. Inasema chunguza katika maandiko uone hakuna mwenye alimkosa mwenzake. Sasa Mungu aliponituma hapo, nikavungwa mdomo ya kuombanga mke. Haleluya. Sasa mimi nikakaa. Lakini nashukuru Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Ni kwa maana katika hali ya kukaa Mungu mwenyewe wakati wake ulifika. Bwana Yesu apewe sifa. Na by the way, mimi nilioa kwa njia ambayo naonanga yenyewe ilikuwa ni njia ya miujiza. Kwa sababu kampuni ilikuwa hapa industrial area. Ofisi inatolewa hapa inapelekwa Marurui. Man of God anajua. Tulikuwa tunafanya hapa kazi pamoja na yeye pale. Ofisi ikatolewa hapa ikapelekwa huko Marurui. Yaani Wahindi wakaamua badala ya kukujanga hapa kwao, afadhali wakondishe huko. Wakakondisha. Wakakaa huko kama miaka mbili, I think miaka mbili. Kukazunguzwa, nani anaweza tusaidia kazi fulani? Mtu mmoja akasema kuna mtu pale kwa kampuni anaitwa Martin. Nikasikia nimepigiwa simu kule. Bwana Yesu apewe sifa. Na hapo ndipo nilienda nikapata mke wangu. Hakika wakati ilipofika ya Mungu alikoroga Wahindi waende Marurui waweke ofisi huko ili nipatane na mwenzangu. Ile maandiko ikatimia. Juu hiyo maandiko Biblia inasema na Roho wa Bwana ndio hufanya kazi ya kukusanya. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo ni nani huyo atasimama katika mwanya, asimamie imani yake, apiganie hatima yake? Bwana Yesu apewe sifa. Kwanza nyumba hii, kwanza hii hall. Hii hall hii. Tunalipanga hii hall pesa ngapi? Tiresala. 10,000. Yaani hii hall ni ya 10,000. Hiyo 300 haitoshi. Zinatosha ya chakula hiyo siku. Basi utaikula na wewe kesho asubuhi mguu. Utaamka mapema utembee miguu. Lakini kuna kitu maybe ungefanya Mungu akoroge mtu mahali, atume pesa kwako upate ya chakula na kazini utembee na gari. Na ni ile 300 tu. Bwana Yesu apewe sifa. Mimi niliwaambia hapa kuna siku nilikuwa confused. Kwa nyumba hakujakaa vizuri. My wife ni mzuhuda. Kwa nyumba hakukuwa kuzuri. Nimefanya tu kazi na ilikuwa siku ya Jumapili. Nimepata only 1400 kwa ile kazi. Nyumba hapa ya Mungu haijalipwa. Tulikuwa na pesa nyingine sijui tulikuwa tunachanga changa hapa ya scope. Nimetoa only 500. Sasa nikashindwa hii 1400 sasa ni nini sasa? Nilipoichukua tu hivi, nikachukua ngiri moja nikaekea Pastor Siome. Nikaambia Pastor Siome, hata mimi niko confused. Hii ni ya nyumba, ni ya bishop ama ni ya nini? Na unajua mambo ilikuwa ikuwa ya hiyo Sunday hiyo sasa inafuatia. Bwana Yesu apewe sifa.
Lakini nikamwambia Pastor Siome, wacha ikue ya nyumba, Mungu atafanya kitu. Nikiamka Monday asubuhi 6 AM ya asubuhi, nilikuwa nimelipa ile askofu yote. Nilikuwa nimekuambia yani mambo ilifanyika usiku. Na hiyo siku hiyo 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 nilikuwa nimeshapokea simu. Bwana Yesu apewe sifa. Nilikuwa nimeshabarikiwa na simu ambayo sikudhani kama nitakuwa nayo. Sijui kama tunaelewana. Nilikuwa nimekwama kabisa. Nashindwa simu nitapata simu mzuri namna gani? Kitu ya within, no, yani kitu ilifanyika within masaa kidogo, hata ikumaliza 12 hours nilikuwa na hizo vitu zote. Bwana Yesu apewe sifa. Inaitwa imani. Unajua hiyo 1400 ningeingia hapo supermarket, ningeingia hapo wholesale, nichukue unga 4 hapo haraka haraka, mchele kilo 2, mafuta kidogo kidogo hivi, niteremke nayo niseme angalau hii wiki watakuwa wamejipanga. Lakini si kuwapanga. Bwana Yesu apewe sifa. Na hiyo wiki hawakulala njaa, simu ilikuwa. Bwana Yesu apewe sifa. Na nilikuwa tayari nimekiria hata ile pesa nilikuwa nimeahidi nitatoa hapa kanisani. Nakwambia by 6 asubuhi. Kwanza asubuhi niliamka nikapata message ziko huko kwa Sabesa kwa simu yangu. My sister naye amesema hapo sasa, wewe umetangaza ordination simu ndio hiyo. Enda tafuta simu. Hiyo ndio zawadi yangu kwako. Juu hata siongeangi nawe na WhatsApp niweze kuongeanga. Ako majuu, lakini mimi nilikataa kwenda. Haleluya. Sasa huwa ananivinya ndio nilikataa. Huwa anasema huyu hataki pesa, asipewe pesa. Lakini ile siku ataelewa ni kwa nini, ndiye ataelewa. Ni kwa sababu siwezi enda kiolela olela mimi. Lazima nisikize mbingu imesema we toka. Kama mbingu injaniambia nitoke, siwezi toka. Hata nilipie kila kitu. Of course kama ningetaka ile mwaka alienda ya kwanza ndio ningeenda. Alikuwa ameniambia shughulika kila kitu. Haleluya. Nimekuambia ni imani. Ni kujenga imani. Bwana Yesu apewe sifa. Kutembea na Mungu ni kujenga imani. Haleluya. Watu ni kukataa, walikataa. Wakasema kifo. Hebu imagine kifo ndio hii, wakachagua kifo. Lakini tukufe na huyu Mungu tunaamini. Wacha nitukanwe na huyu mama, sitamjibu kitu, lakini tukanwe na huyu Mungu wangu. Huyo mama atashughulikiwa na mbingu. Nasema huyo mama atashughulikiwa na mbingu. Yaani mama akukosese imani na wewe useme wacha tukoseswe imani mimi na huyu Mungu wangu. Huyo mama atashughulikiwa na mbingu. Haleluya. Yaani wewe ukue ndio utaama mahali. Ikue wewe ndio utaama mahali, uache mtu ambaye anakusumbua uame, umuache hapo. Wacha asumbue na watu wanaone anasumbua, ashughulikiwe, waone, wajue kuna Mungu mbinguni. Bwana Yesu apewe sifa. Sinda ni kwamba mwanaume akinikujia ngumu, namwambia hata utajua, kwanza utajua mimi nimetoka Meru. Bwana Yesu apewe sifa. Pia mimi nakuja yangu. Namwambia sio ngumi peke yake, hata panga tunajua kutupa vizuri. Sasa wewe umeondoka kwa njia, umeshatoka. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Ni imani. Watu hao kuondokea moto. Kwani sisi tunaondokea moto? Najua kama hujalipa school fees, najua kama, wacha niongelee pesa, mambo ya pesa leo kidogo. Juu kama hii nyumba ningetaka hata mtu mmoja awe analipa hii nyumba.
Kama Mungu amekubariki na pesa, unafunga macho unasema hiyo nyumba ya Mungu haijalipwa, ati ni pesa ngapi umebakisha hapo? Ati ngiri 5. Nitakaa na pesa kweli nyumba ya Mungu ikiwa haijalipwa? Sikieni mlipe. Tuone utaenda, unaweza fanya mambo kama hayo siku ngapi kama Mungu hajakuja akushangaza tuanze kukuangalia. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Unajua pesa haina amen kubwa sana. Lakini ningetaka uelewe naye hakuna njia ingine. Njia ni hiyo. Na ile njia tumewekewa na Mungu ya kutajirika ni mtihani mgumu. Si mtihani rahisi. Na ndio imani ni ngumu. Lazima tuelewane. Lakini si ngumu ukifanya nini? Ukiamua. Haleluya. Kwani mimi kuna wakati naona hii ni 200 itanisumbua tithe. Niko na till 20 bob juu nitashindwa kuiweka mpaka Sunday, si iende kwa account. Haleluya. Si nimepewa 100 na mtu mahali kaambiwa kunywa soda 10, nitashindwa kuiweka mpaka Sunday. Lakini hiyo 10 nimeokolewa na Mungu. Kuna ile kitu pale nimeshakombolewa na Mungu. Sasa hii 10 wacha iende huko, iendange mapema, initanguliange, niondoe kwa mali yangu. Bwana Yesu apewe sifa. Naye nataka nikuhakikishie Mungu wa mbinguni hawezi akakuacha. Haleluya. Na ndio na Mungu ningetaka uelewe bado ana hasara ya watu kama ni 2,000, ukiamini watu wawili hapo watu anasema ai, hawa watu wengine 1,998 nitafanyaje? Mungu ana hasara na hiyo. Wana wa Israeli walikuwa ngapi? Maelfu. Wawili peke yake ndio walikuwa wamemwamini yeye. Basi. Kwanza hata wewe Musa ndio ulinikasirikia, hata wewe uviki. Hata wewe Musa, si kuna mahali ulifanya makosa au viki. Hiyo siku ndio ulikata destiny ya kuenda huko. Huko kutaendewa na Caleb na Joshua. Hebu imagine. Maelfu wakakupia pale. Kwa hivyo Mungu ana hasara ya sijui nini. Hata kuna watu wengine wako na imani ya ujinga wanauliza ati Mungu anaweza umba watu aje awatese. Unaenda kuhubiria mtu anakuuliza Mungu anaweza umba aje watu awatese, ati siku ya mwisho waunguze. Kwani ndio wa kwanza? Sodomu na Gomora iliungua Mungu akiwa kwa kiti yake. Aya. Kwani mnafikiria huko na kilio huko? Sodomu na Gomora kulikuwa na kilio. Wakati wa Nuhu watu walipanda mpaka kwa ile miti mirefu kabisa. Lakini bado Mungu asemi hii maji isiende huko kwa miti, inaendelea kupanda tu. Mpaka ikafunika miti. Na Mungu akiwa ameangalia. Sasa wewe ili ujiokoe kwa Mungu wako ni imani ulio na yeye. Bwana Yesu apewe sifa. Na matendo unayotenda inayoambatana na mambo ya mbinguni. Bwana Yesu apewe sifa. Kuokolewa, Yesu uliokolewa, lakini kazi ya wokovu ni wewe utafanya mpaka ufike. Ni kitu gani Mungu hajasema kwa Biblia? Ameongea kuhusu afya yangu. Ameongea kuhusu uponyaji wangu. Mwalimu wa Sunday school, Mungu amesema kuhusu uponyaji wetu. Tunagonjekanga. Sasa nani muongo? Ni Mungu ama sisi? Yes. Na bado kwa hii dunia hii kuna watu hawajui dawa ni nini. Si kana kwamba hawakuwa wanagojeka, walikuwa wanagojeka. Ikafika mahali wakaenda kiwango na Mungu. Hawajui dawa ni nini. Mke wangu ako hapa, muulize nilikunywa dawa siku gani tangu tuoane. Na siku akulinga. Hata kabla hatujaoana, by the way nilimpea hiyo tahadhari. Nilimwambia ule mtu anakuoa akunywangi dawa.
Na si wa Kabonokia. Mimi si Kabonokia. Na watoto wangu sisemi wasikunywe dawa, na mke wangu sisemi asikunywe dawa. Akiwa mgonjwa na watoto wangu wakiwa wagonjwa, natoa pesa waende hospitali. Sisemi wakae hapa kwa nyumba, hapana. Ni mimi. Haleluya. Tumekuwa na hii miaka yote. Kuna siku nimekunywa dawa, mimi ni mgonjwa. Na sitakunywa. Kwa sababu ni uamuzi nilifanya kutoka 2012. From 2012 ndipo Mungu aliniponya. Na ilikuwa asubuhi moja niliposoma maandiko iliyo katika Matthew, is it 8:17? Yeah, 8:17. Ndio inasema, and he took our infirmities, he took our diseases. Hapo ndipo Mungu akaniambia, wewe nilichukua, wewe unatoa wapi hizi vitu? Na nilichukua. Hiyo asubuhi ndio nikajengwa imani. Bwana Yesu apewe sifa. Yaani hizi vitu mimi nilichukua. Hii simu ya pastor hii nikiichukua leo hii, na pastor haitakuwa hivyo hiyo simu. Niende nitupe huko kwa choo, mahali hakuna mtu hata anaweza kuiona. Pastor akitaka simu kama hii atastahili afanye nini? Arudi kwa duka anunue. Sasa Roho wa Bwana akaniambia nilichukua. Sasa we chukua pesa, kwenda chukua magonjwa ulete kwa mwili yako. Kutoka hiyo siku, si ati magonjwa ilikuwa inakuja, ilikuwa inakuja. Lakini nikaiambia sikunywi dawa. Ikafika mahali hata yenyewe ikakataa kukuja sasa. Bwana Yesu apewe sifa. Ikaona huyu sasa area hii huyu ni mjinga, haelewi. Aya, imani ni ujinga bwana. Sasa ingine huyu haelewi hii maneno. Hata kichwa yume namna gani huyu haelewi. Kwanza nikaletewa mtihani ilikuwa kubwa sana. Jicho yangu ikamea growth. Mpaka watu wakaniambia, "Oi Martin, unajua jicho sio mkono." Haleluya. Na jicho sio mguu. Nakumbuka ndugu akiniambia, na ujue jicho si mkono ama mguu. Bwana Yesu apewe sifa. Nikamwambia siendi hospitali. I will do the necessary thing. Kakamea mpaka kakachomoka kabisa, kanaogopesha watu. Asubuhi moja niliamka kama haiko. Haikurundi pole pole. Ni kama kitu ilikatwa. Yaani niliamka asubuhi moja hakuna. Haleluya. Hii sasa magonjwa ikafika mahali ikaanza kuogopa huu mwili sasa. Kukuja ikaona hapana, si hapo. Tumeanza kuogopa. Haleluya. Tumeenda juzi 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 tukua na my wife. Tumeenda juzi na brother mwingine Sagana. Sijui ni maji ilituharibikia ama ni nini. Huyo ndugu alitumia sijui 12,000 kwa ugonjwa tulipata sote wawili. Mimi sikutumia pesa. Niliponywa tu na Mungu. Nilikuwa nakula nini peke yake? Maini. Maini ndio nilikuwa namwambia nisemusie, nasikia kukula maini. Maini isemuswe. Unajua ni vizuri niseme ukweli. Nilikuwa namwambia mpaka hatukuwa na pesa mingi ya kununua hiyo maini. Kijana yangu anaulizwa, si umesiba? Kijana wangu anasema nimesiba lakini sijasiba maini. Bwana Yesu apewe sifa. Kijana wangu nakumbuka anaulizwa, na wewe si umesiba? Anasema yeye nimesiba lakini sijasiba ile maini. Ile maini sijasiba. Bwana Yesu apewe sifa. Huyo ndugu alitumia 12,000. Si kutumia chochote. Na kwa muda yeye aligonjeka wiki moja, na mimi hiyo kitu iliponipata siku ya tatu nilikuwa sawa, tuko kazi na yeye. Haleluya. Kwani si ni mwili yake ni moja na yangu? Hiyo ugonjwa silikuwa inahitaji na nikaambiwa hii sijui ni inaitwaje hiyo ugonjwa. Nikaambiwa ni mbaya sana. Nikaambiwa ni mbaya sana, hiyo si mzuri.
Jisunge na hiyo kitu, kimbia hospitali kama brother wako. Sikuenda, na Bwana akaiondoa. Bwana Yesu apewe sifa. Ni imani. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sababu mimi niliamini Mungu aliniponya na alinitoa huko. Na hata wewe, si kumaanisha kuna bila niko special kwa Mungu kwa hiyo area ya magonjwa, hapana. Sisi wote ni wana wa Mungu. Kila kitu yote tumepewa free. Uponyaji free. Kila kitu. Bwana Yesu apewe sifa. Tumepewa kila kitu for free. Kwa hivyo ni sisi wenyewe tuichukue, tuiendee. Kila kitu tumepewa kwa imani. Lakini jameni, kama hii nyumba inaweza useme wakitaka kufukuzwa, mimi nitatumia pesa sana leo. Wakitaka kufukuzwa kwa hiyo holo wafukuzwe. Na uko na ngiri mbili umeweka hapa. Wewe kuna imani unajenga kweli? Unataka kuniambia ugonjwa ndio unaweza kuikemea kwa mwili wako? Yaani umeshindwa kukemea nyumba isifungwe, ukemee ugonjwa? Haiwezekani. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Na mbona mnasikia vibaya nikitaja pesa? Nyinyi wote ni milionea. You are all millionaires. Eh? Ni ujumbe inaingia. Msiku anasema ni ujumbe inaingia. Haleluya. You are all millionaires. Sijui kama hiyo kisungu imeingia vizuri. Nyinyi wote ni millionaires. Hakuna mtoto wa Mungu ako chini. In fact, Mungu akiwa mbinguni akituangalia huwa anatuhurumia sana. Kwa sababu sisi wote anataka tukue watu wa kutisha dunia hii. Ili ninapotokelezea watu wanasema huyo ni mwana wa Mungu. Wewe unafikiri Pastor Siome akienda nyumbani akiwa hivi hivi ameng'ara, na mimi nami bado ni ndugu yake. Sisi tumeendea mama yetu. Nitokelezea hapo na kitisa sijui kimeandikwa don't what kimekatika hapa, na kitirauza kingine hapo akieleweki na malafta CDF. Nitokelezea hapo. Nauliza, wewe unafikiri mama akituangalia atawaza nini tukiwa wawili? Eh? Mama akituangalia tukiwa wawili, mawazo itakuwa inamsumbua sio ya Pastor Siome, ni yangu. Anashindwa hii ni kitu gani hii sasa hii? Bwana Yesu apewe sifa. Na especially niwe natafutiwa kazi na haribu. Niwe nafanywa hivi na haribu. Niwe napotelea huko kwa pombe huko. Atakuwa anashindwa sasa hii ni nini sasa hii jameni? Umesha sikia mama, kuna wamama nimesha sikia wakisema baba ningezaa mkate nikuje nikikula. Nimesha sikia mama amesema hivyo. Nikuje nikikula kwa barabara. Jua anaangalia mtu hivi, anashindwa ni nini hii. Bwana Yesu apewe sifa. Imagine. Mungu pia akiwa mbinguni, wakati tunatokelezea yake, ako hivyo hivyo tu. Unaona wazazi wetu wa dunia akituangalia anasema, na ni nini inasumbuanga Martin? Kwa nini Martin hawezi nunua kiatu ya ngiri 8 na 9 na 10? Anaiona mpaka anatetemeka. Unaona ni mzuri, akisema sijafika hapo. Anaona suti ya 20,000 na ilihali mimi Mungu ndiye mwenye kampuni ile yote ile inaitongo dunia na mbinguni. Unajua kampuni ya Mungu sio kama hizi zetu. Mbingu na nchi ni mali yake. Ni kampuni yake hiyo. Hiyo ni business yake. Nimekuambia business ya Mungu sio kama vile niko na kakipanda pale na uso bakando hapa. Mbingu na nchi ni mali yake. Hiyo ni biashara yake. Na mwana wake, yani mtoto wake anaona kiatu ya 20,000 anatetemeka. Mungu anashindwa nini nasumbuanga Martin? Hivyo ndivyo Mungu anashindwa ni nini natusumbua sisi. Bwana Yesu apewe sifa.
Si tujenge imani yetu na tumwendee huyu Mungu. Haleluya. Kwa maana ndiye ni baba yetu. Na Biblia inasema hata hatukumchagua yeye. Yeye ndiye aliyetuchagua. Alikuwa ametuchagua tufanyie nini? Aturidhishe kila kitu. Mbinguni na hapa. Peter alipoleta kielele yake, juu Peter alikuwa alishindwa sasa huyu jamaa. Nilikuwa nafikiri unajua Peter wakifuata Yesu maendi yao mara ya kwanza ilikuwa ufalme wa dunia unaenda kupandilishwa. Yesu achukue usukani. Kama vile watu wanaweza kufuata kiongozi fulani apadilishe serikali, wakuwe nyuma yao. Kwa hivyo mtu kama Peter akuwe interior cabinet. Sasa hiyo ndio walikuwa wanadhani. Hai, wakaanza kuona jamaa ni kama sio hivyo vitu anaongea sasa. Ameanza kuleta vitu vingine elewe. Sasa Peter akamuuliza, wewe jamaa, hebu simama. Hata naona kumheshimu hiyo siku. Hebu simama hapa jamaa. Wewe tunakufuata. Ni nini tutapata? Na vile tumekufuata wewe. Bwana Yesu apewe sifa. Aya, si mchezo, haikuwa mchezo. Alimwambia wewe simama, unafikiri ni ilikuwa ni hivi hivi? Hebu simama hapa. Tumekufuata sana. Wewe tunaweza haribu mambo yetu yote hapa na tuliacha wake na kila kitu na biashara. Ni nini tutapata? Ndio Yesu akawaeleza, hapa duniani ni 100 kwa 100. 100 kwa 100 ni ukue na ndege wewe. Mtu amebarikiwa hapa duniani 100 kwa 100, helikopta sio shida kwake. Aya. Mtu amebarikiwa 100 kwa 100 hapa, ile pochi, peche, inaitwa pochi ama poche? Hiyo gari. Basi hiyo umetamuka. Sio shida. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Mercedes Benz sio shida. Mtu amebarikiwa 100 kwa 100. Hiyo yote sio shida kwa mtu amebarikiwa 100 kwa 100. Bwana Yesu apewe sifa. Ndiye akawaambia nyinyi ni 100 kwa 100 hapa, na mbinguni nayo ni uzima wa milele. Hapo ndipo Peter ile ilimuridhisha, si mbinguni. Ile ilifanya Peter akasikia moyo wake imetoseka, ni hapa duniani. Aliposikia sasa hapa kumejibiwa, ndipo aliridhika. Bwana Yesu apewe sifa. Kama Yesu angekaa hapo amwambie nyinyi si ni mnapata uzima wa milele, ati uzima wa milele, angeona migongo ya hao watu wote, sikudanganyi, wakiwa wanaondoka. Na ndio maana hata yeye mwenyewe alianzia na hapa mnakula 100 kwa 100. Bwana Yesu apewe sifa. Ni imani tutajenga. Na hata sasa masaa yangu imeisha. Haleluya. Hebrews 11 ndio inasema kuanzia mstari wa kwanza. Now faith is the substance of things hoped for, the evidence of things not seen. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa hiyo ndio ile ugumu, hiyo ndio ile mtihani watoto wa Mungu wamewekewa. Imani ni bayana ya mambo ambayo hayaonekani. Bwana Yesu apewe sifa. Hayaonekani kabisa, lakini ni kukwama hapo. Haionekani lakini unakwama hapo hapo. Nani amesawa ienda mahali ngorodi inasimbwa? Kuna mtu amesaenda ngorodi mahali inasimbwa hapa? Kuna siku moja mimi nilikaribia kule ni Ethiopia. Wacha niseme ni Ethiopia. Kule Moyale. Kuna sehemu hapo walikuwa na simba gold. Wanaenda huko usiku. Wanasimba usiku mzima. Na wamesimba mpaka kwingine imeenda na huko chini. Kwa sababu gold ndio iko hapo na ionekani kwa mchezo. Bwana Yesu apewe sifa. Watu wanafanya kazi. Imani iko hivyo hivyo.
Imani sio ile kitu unakuja hapo unasema, hey, acha niangushe kifungu la 10 hapa kesho naomoka. Hapana. Ni unakaa hapo unamwamini Mungu. Unakuwa mwaminifu mpaka saka zako kuna wakati zinafika mbinguni. Hata Cornelius ule wa Act 10, wakati alianza kupeana mali yake saa hiyo hiyo ndio mbingu ilimnakiri kuwa yeye ni mshindi. Lakini alipoendelea kwa muda ndio mbingu ilimkumbuka. Kama angepeana hiyo siku na akatise, mambo yake ingeishia hapo. Bwana Yesu apewe sifa. Si tufuate imani. Mimi hata sitaki kuendelea tena juu nimeongea sana. Haleluya. Tufanyie imani yetu kazi. Haleluya. Wale hatuna kazi tusinunue kazi. Mungu atatupa kazi ambaye haitatuletea mazozi. Utanunua kazi ndio, lakini italeta mazozi kwako kesho. Bwana Yesu apewe sifa. Hey. Nasikia kama message isafika mbinguni. Haleluya, imesafika hapa yani, sio mbinguni. Kama message isafika kwa nyumba. Tufanyie imani yetu kazi. Usikubali mtu akupotose kwa imani. Kwa nini we mama ukasirishwa na watu mpaka uongee vibaya? Auoni hawa watu wanataka uingie upande ile wa imani ile ingine ya muovu, mkue the same. Bwana Yesu apewe sifa. Kasirika mpaka usikie umevura kama balloon na usipungue mdomo. Na baadaye uambie Mungu pokea sifa na utukufu. Mungu ataendelea kidiru na hiyo kitu pole pole, pole pole, pole pole. Haleluya. Kasirika ukiwa kwa hiyo ndoa, lakini usiondokee hiyo ndoa. Tunaelewa? Usiondokee kwa wakati huo. Bado endelea kuisukuma kwa Mungu. Siku moja mambo itabadilika. Bwana Yesu apewe sifa. Ha? Na hiyo ndio imani. Kwa hivyo ningeomba tusimame tu kwa miguu yetu.